Jina naitwa Elizabeth Watson Nyingi, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza. Leo imenipendeza kufika mahali hapa katika kituo hichi cha Damu Salama, kituo cha Bugando, kwa kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Hospitali yetu hii ya Bugando inahitaji sana, ina uhitaji ya uchangiaji damu. Sasa mimi nimeona si vibaya kama mwanamke ambaye kesho ni siku yetu ya maadhimisho ya wanawake wote duniani, nimekuja, nimejitoa kuja kutoa damu salama kwa ajili ya wahitaji wale wote wakina mama. Kuna wakina mama ambao wanajifungua kwa matatizo, wanahitaji damu. Kuna watu wanapata ajali, wanahitaji damu. Sasa tusipojitokeza sisi wengine ambao Mungu anatujalia afya njema kwa ajili ya kuja kutoa damu kwa ajili ya wengine, maana wahitaji sio wale tu ambao ni vilema na watu wengine, hata hawa pia wagonjwa pia ni wahitaji. Sasa mimi imenipendeza kuja kutoa damu leo na ninamshukuru Mungu nimetoa damu vizuri. Ninamshukuru Mungu pia, nashukuru wauguzi wa mahali hapa wameshiriki nami vizuri. Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vifaa tiba katika hospitali zetu, hasa hospitali ya mkoa Bugando. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, anastahili pongezi kubwa sana. Tunamshukuru sana sisi wanakanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mwanza. Kwa kweli miundombinu ya hospitali hii sasa hivi ni mizuri, huduma ni nzuri. Yaani tunashukuru kwa yote kwa kweli, anajitoa sana mama huyu, na miradi mingine mikubwa sana anaitekeleza katika mkoa wa Mwanza. Mimi nimshukuru, niendelee kumwombea uzima kwa Mwenyezi Mungu, ampe afya njema ili basi aendelee kutuongoza na kutuhudumia sisi wananchi wake. Baada ya kusema hayo, ninapenda pia kuwahamasisha watu wengine waje wajitolee damu kwa watu wengine ambao ni wahitaji. Uhitaji wa damu ni mwingi sana. Kwa hiyo tunapojitolea hivi tunasaidia maisha ya watu wengine, tunasaidia vifo vya watu wengine visitokee, kwa mama wajawazito, kwa watu ambao wanapata ajali. Kwa kweli Mungu atakulipa jinsi utakavyojitoa. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana. Kesho ni maadhimisho ya kina mama kwa mkoa wa Mwanza, tunafanya Misungwi, wilaya Misungwi. Kwa hiyo niwakaribishe wakina mama wote, na nafikiri pale pia kutakuwa na huduma ya kuchangia damu. Naomba niwakaribishe wakina mama wote mjitokeze katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine. Kwanza kabisa huwa ninajitolea. Hii ni mara yangu ya 4 kutoa damu. Kwa hiyo leo nimeamka asubuhi ya leo nikafikiria kwa nini nisiende kutoa damu kuadhimisha siku ya kina mama duniani. Sio kwenda kusherehekea tu katika viwanja vyetu, ni pamoja na kujitoa katika jamii zetu. Kama hivi unajitoa kuwahudumia au kutoa huduma kwa wahitaji. Mimi nikaona kwamba ni bora nije nitoe kwa wahitaji ambao wanahitaji damu salama. Kwa hiyo imenipendeza, nimekuja hapa, ninashukuru Mungu nimefanya zoezi vizuri na nimemaliza. Mimi ni waase tu kwamba wasiwe na uoga. Hata mimi mara ya kwanza kabla sijatoa damu nilikuwa nahofia sana, hivi nikitolewa damu si ninaweza nikaanguka hapo hapo nikafa? Kumbe la, unakuwa na hali ya kawaida tu. Madaktari wetu wako hapa wanakupima kwanza. Kama hujakamilisha vigezo hivyo au huwezi kutoa damu hiyo, hauwezi kutoa damu. Kama damu yako ni ndogo, huwezi kutoa damu. Kama una magonjwa ambukizi, huwezi kutoa damu. Na watakushauri vizuri na watakwambia vizuri. Na wito kwa wanawake wenzangu katika jamii, kwanza kabisa mwaka kesho tuna uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani. Mwaka huu tuna uchaguzi wa wenye viti wa mitaa, serikali za mitaa. Niwaombe sana katika jamii zetu, tunaomba sana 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 wanawake mjitokeze katika kugombea nafasi hizo, hasa kwa wana CCM. CCM ni chama tawala, na mimi ninaamini kabisa mkoa wa Mwanza utakwenda kupita kwa kishindo sana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Niwaombe wanawake wa CCM mjitokeze kwa wingi sana katika kugombea nafasi hizo. Nafasi hizo ni zetu. Msihofu wala msiogope wala msibaki nyuma. Tuna jemedari wetu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametufungulia njia na ametuonyesha njia.
Kwa hiyo sio vibaya na sisi tukaamka, tusimwache peke yetu, tunatakiwa kumsapoti na kumtia joto mama yetu ili aweze kuendelea kutuongoza vizuri.